Niongea kitu kipya ama kutoka kupya. Inawezekana kuna hatua kwanza hawa watu waliwahi kufanya ya kutoka, lakini wanafikia nafasi kwenye nalomba watoke tena. Bwana Yesu asifiwe. Oh, mwenye alitoka mbele kusudi atoke tena, inawezekana alifika nafasi kwenye alisimama, ala alifika nafasi kwenye aliikala, wala alifika nafasi kwenye alijenga makao, wala alifika nafasi kwenye yeye pali aendelee na safari yake, akaishia kwanza pale. Bwana Yesu atusaidie. Manake aliishia kwanza pale, mepala ikukuwa mwisho ya malengo yake. Malengo yenye huyu mtu iko nafanya njo malengo yenye itadetermine kiwango kyake kya kuendelea. Maana yake kuendelea yako inadependre na vision zako. Haleluya.
Amen.
Kuendelea yako inadependre na kwenye weye uko naona. Acha nikwambie kitu moya, usiitikake utembee na mtu mwenye haone kwenye unaona. Narudilia, siku zote utatembea na mtu mwenye yeye haone kwenye uko naona, atakuambia uachie safari yako mnjia, lakini mwenye ataona kwenye uko naona anakusindikizaka mpaka ufikie malengo yako. Raison pour laquelle ukiolewaka na bwana mwenye haone kwenye uko naona, unaweza kuwa na ndoto za uchuruzi anazifaire avorter. Unaweza kuwa na malengo makubwa, ile malengo anaizuia kuendelea juu amuone mudirection moya. Maana yake kinaweza tufanya tukwe bakompanyo ni kama tunaona pamoja. Soma Biblia inasema siku moja Israeli inatoka, me kwenye Israeli inatoka kunakia Kora na Datani. Kora na Datani bo biko na yabo geography na Moize ko na yake. Biblia inasema senye Kora na Datani biko natembea na Moize, Mungu anaambia Musa, kenye kitakuongoza ni colonne de nuée mchana na colonne de feu usiku. Manake kenye utafata haiko kenye Kora na Datani batakwambia, haiko kenye Aruni atakwambia, haiko kenye Miriamu atakwambia. Juu Miriamu probleme yake ni nini? Miriamu siku batamwambia aimbie Mungu nyimbo mpya, Miriamu yeye atasema siwezi imbia Mungu vya mpya na kingaliki muinji ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Donc kenye Miriamu iko naona anaona utumwa, me kenye Moize yeye iko naona anaona kukombolewa. Raison pour laquelle ukisoma Apocalypse Biblia inasema ya kwamba kule mbinguni tutaimba nyimbo za Musa. Koma Musa wa kigugumizi tunaweza imba nyimbo zake mbinguni?
My God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Koma yeye mwenye haiwe sema nyimbo zake ndio zenye tutaimba. Oh, maandiko inasema hivi, wakati yenye Musa anakutanana na Mungu, Mungu yeye anaambia Musa uende kwa Farao. Musa anaambia Mungu, mbone sijue sema, ndaongea na Farao maneno gani na kuongea mimi sijue ongea. Mungu akaambia Musa, nitakupatia ndugu yako Aruni atakuwa mtafsiri wako. Donc tunaweza kuwa tuko na langage ya nguvu, me mtafsiri akikuya anaeleweshaka langage. Oh, nikiongea langage ya Musa, Paulo anakia definir, anasema maandiko inaua lakini roho anapana uzima. Kumbe Moise alikuwa na parole, il faut Aruni ake kama mtafsiri. Oh, Yesu naye ataongea kwamba anatuachia neno, me roho atakia tuongoza kwenye kweli yote. Kama Yesu njo neno na njo kweli, manake utafsiri wake tutaupata kama roho anaikala kwetu. Nakuombea Mungu aachilie roho wake juu yako sana. Atafsiri ndoto zako, atafsiri maisha yako, atafsiri malengo yako. Unaweza kuwa na malengo na vitu unataka ufikie, me kama hauna mtafsiri wavyo unashindwa vipoursuivre. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Musa anaanza tembea, me iko na tembea na Kora na Datani. Kora na Datani akili zao haziko kwenye ya Musa hivi. Oh, kama Kora na Datani akili zao haziko kwenye Musa iko, inabidi Moize.
Sasa yeye ajitengenezee mazingira yenye itapermettre Moise atembee mu malengo yake. Itikia amen.
Amen.
Itikia tena amen. Amen. Maandiko matakatifu inaniambia hivi, watu wakatoka. Unajua mtu mwenye iko naenda mbali akwange na kila rafiki karibu yake. Mtu mwenye iko naenda mbali ana selection kama atakuwa karibu yake. Ukikuwa pasteur mwenye uko na malengo makubwa, utatia kila mtu mbaraka. Ukikuwa mtu mwenye uko na malengo ya ajabu, kila mtu atakuwa rafiki yako. Ukikuwa dada mwenye uko na wasabu nyumba ya ajabu, utakuwa na marafiki wa mingi, ndio utakuwa na wakati ya kutengeneza nyumba yako. Utakuwa na kupoposha sayo. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema Moise anaanza na Kora na Datani wanaanza ziaki Moise. Banamwambia kule kwenye uko nenda kuna kwa bahari ya kwake njia. Kumbe mboe banaona kwenye hakuna njia. Kumbe Mungu wetu anafanya njia pasipokuwa na njia.
Amen.
Watu wanaweza ona échec kwako, kumbe wewe sita yako inaweza kia apre wengine kuweza.
Amen.
Batu banaweza kutangulia muvitu, banasema wewe aye tulianza mbele meauyafika pale, banaweza enda mbele yako juu siku taku yako kena mshale ya nguvu sana.
Amen.
Moise yeye anaenda Kora na Datani banamwambia kule kwenye huko naenda kwake njia, meye akasema hivi niko tu na neno ya Mungu ndaenda. Oh, Biblia yangu inaniambia hivi mu Deutéronome 28 verset 6, maandiko yanasema Dieu te bénira, atakubariki kwa kuenda kwako na kwa kufika kwako. Utakapoanza hatua ya kuenda, Mungu yeye anaya kama anaachilia baraka kwako.
Amen.
Oro Mungu manabarikiaka muale mpaka gisi kwe tutafikia, njo ule Mungu mwe wanaitaka Alfa na Omega. Oro Mungu haezi kuwa Omega kwenye kukukua Alfa. Mwenye atatembea na Mungu ama mwanataka aende mu nouveau départ, ataitika Mungu akuwe Alfa kwake kusudi mwisho tena akuwake Omega. Na mimi natabiri juu yako kuanzia leo hivi tunaingia mu nouveau départ ya kanisa letu, na Mungu aanze na wewe mambo mapya sasa.
Amen. Amen.
Mungu aanze mambo mapya na maisha yako. Mungu aanze mapya na huduma yako. Mungu aanze mapya na projet zako.
Amen.
Akianza mapya, baraka zinakiaka nyuma.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Akianza mapya ke kinakiana sindikiza ni bénédiction. Oh, kama Mungu mwenye alianza Alfa anakiaka kuwa Omega. Mais kenye mimi napenda pale katikati anakuwaka Emmanuel. Raison pour laquelle Mungu mu Ancien Testament alikuwa kama baba. Oro baba yeyote anakuwaka mkale anatia ordre ya mingi, na ndio maana akapana 10 commandements. Oro 10 commandements Mungu angeliipanaka na ni nyepesi, haina nguvu. Wakati yote yenye sheria inakuwa, tukiweza sheria kunaongezeka ingine sheria. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ndio maana mbingu hatutaingia juu tuliweza sheria, kwa kuwa wakati wa sheria ilikuwaka na kuya, sheria ilikuwa nafaa contamination de péché. Unaweza kuwa ulifanya zambi wewe baba, mtoto wako naye anaenda mwa ile ile péché. Mais wakati yenye neema nayo inakuya, Biblia inasema abatasema tena ya kwamba wazazi walikula mana jangwani, watoto wakaoza meno.
Amen.
Kenye mimi napenda pamoja na Mungu, saa yenye sheria inainukaka inakuwaka ina nguvu kushinda uwezo wa mwanadamu. Ona zanati commandement Mungu alitupatiaka niona kama ile disi ni za facile alitupasa. Mais anazitupatia ukiisomo naweza izarau meni ya nguvu. Siku moja papa mwana akiambia Yesu, nifanye nini juu nirithi ufalme wa mbingu? Maandiko yanasema ule papa akaanza ambia Yesu, vile yote unasema vya masheria, uheshimu, ufanye nini, ufanye nini. Vile yote nilianza biti depuis niko mtoto. Yesu akamwambia hivi uliweza sheria nda kuongezea sheria. Ah, kumbe sheve nda mbingu nguvu zetu haziko sheria, lakini nguvu zetu ni neema yenye tunatembea ndani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Oh, sheria ni Moise na grâce ni Jésus. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Maandiko yanasema siku moja ba mama wawili biko na watoto yabo balizala, bakaenda lala mchumba moya, me mumoya akalalia wake mtoto akakufa. Saa yenye wake mtoto anakufa, anaanza pigania mtoto wa mwenzake mwenye kingaliki mzima. Oh, kama atapigania mtoto Mwenzake mwenye akingaliki mzima. Pourquoi? Mama mwenye alilalia wake mtoto ni Israel, juu mwenye alizaliwa kama wakamtengenezea kakikapo ni Moïse. Sasa banatia mo Moïse, banamtupa juu ya Yesu, naye anakia zaliwa Betlehemu, banamtia mule muori la ng'ombe, me banamtengenezea kakikapo kama mangeoire kenye ng'ombe zitakulia hapo. Kenye mi napenda wabo saba limulaliaka abakupata wokovu, lakini wetu shie mwenye angaliki mzima lazima wokovu itokee kwetu. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba après la croix akafufuka, na akuishia kufufuka, maandiko yanasema anaketi mkono
Amen. Wa kuume wa Baba.
Haleluya!
My God.
Hivi tu anaketi mkono wa kuume wa Baba, alishimama pale juu atutetee, aliingia pale juu atetee maisha yetu.